Tulifanya juzi msako na hatukupata, lakini tumepata juzi sasa kama mtoto amepatikana kwa shamba. Sasa tukakuja kuangalia kwa nyumba, nyumba iko nini ndani, tukapata room wametolea manguo.
Sasa leo
Leo.
Nakumbuka ilikuwa Jumapili. Akaniambia, "Mama, mimi nataka nivae haraka niende Sunday school na watoto." Nilikuwa kabla like roho.
Hata tujamalizana na ya Steven ule jamaa wa Kisii. Mwenye alikuwa alipika nyama za bibi yake, akakuwa anapea watoto, majirani wanatembea, wageni wanakuja, anawapea hiyo nyama, wanatafuna, wanakula wakifurahia, wasijue. Wasijue jamaa kumbe alimurder wife yake, the second wife, akampika. Tujisahau hata hiyo story, hata ije expire. Juu Kenya kitu ina expireanga kutrend na 2 weeks ama 1 week. Saizi tumesikia kuna watu wameshikwa wapi? Kapenguria. Kuna watu 12 wameshikwa na mmoja mkubwa yao ametorokea Uganda. Huyu naye maajabu yake ni kwamba, hawa naye maajabu yao ni kwamba wamekuwa wakikidnap watoto, wakiteka watoi nyara, watoto wa shule wadogo, wanaenda wanawachinja, wanawapika, wanakula. Wakishakula inasemekana mifupa wanatupa wapi? Kwa choo. Hey! Hii Kenya sina maneno. So tumeona guys, wakazi wa Pokot wamekuwa wakiandamana jana. Wamefunga barabara ya kuenda kutoka Makutano Kapenguria kuenda wapi? Lodwar. Na the reason wamefanya hiyo kitu ni kwa sababu kuna majamaa Waganda wamekuwa wakiishi huko kama wenyeji. Wamekuwa wakijishughulisha na tuvibarua ndogo ndogo pale, ati mara sijui wengine wanalima, wengine tu ni tuvibarua tu shamba shamba pale nini nini. Majamaa kutoka Uganda wakiwa wengine na mabibi zao, yani kafamilia Wagishu. So kwa hiyo kijiji, kwa hiyo area watoto watu wamekuwa wakipotea, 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 yani unakaa kwa mwezi mtoto anapotea hapatikani, mtoto anapotea hapatikani, wanamtafuta nini nini hapatikani. Sasa juzi kuna mtoto alipotea. Wakati huyu mtoto alipotea, wakaanza kumtafuta. Na venye walimtafuta, wakakuja wakapatanga sweta around the bomas yenye hawa nini? Hawa Waganda walikuwa wanaishi, Waganda 12. So wakati walipata hiyo sweta, wakaendelea kufanya msako hapo, wakupata kitu hiyo siku. But kesho yake wakakuja wakapata mwili ya mtoto. Na hapo ndo walifanya nini? Wakaanza kukamata hao watu. Wakashika hao watu, wakataka kuwapiga, kuwaua, polisi wakakuja wakawaokoa, wakaweka ndani. So hiyo kusalama salamiwa ndo hawa majamaa wakaspeak up wakasema wao ndo wahusika. Na ndo wakaelezea vizuri walikuwa wanaua, wanakula na mwili inafanya nini? Inatupwa wapi? Mifupa inatupwa wapi? Kwa choo ndani. Juu pale wakati wameredio nyumba, wamepata pale kuna vitabu, juu watoto walikuwa wanatekwa wakitoka shule, au watoto wadogo wadogo tuseme grade 2 kurudi chini. Wamepata vitabu, wamepata ma uniform. Yani venye hao watoto walikuwa wanatekwa nyara, au majamaa hizo ma evidence walikuwa wanaziacha pale. Hao haja yao ilikuwa tu ni kukula nyama tu, wapike hiyo nyama wakule, hizi vitu zingine wanazisahau pale. So saizi vile tunaongea majamaa 12 wameshikwa Waganda. Waganda 12 wa kutoka UG Uganda kwa Museveni wamekamatwa, wamewekwa ndani, na kuna mmoja mwenye wanasema ati ndo mkubwa yao mwenye alikuwa sijui sasa ndo anawasimamia, na utashindwa kwani kulikuwa kunaenda aje ndo paka wako na kinara. Huyo ametoroka, amekimbia, ameruka boda, ameingia kwao Uganda.